Yesu mwana Nzambe likola na mosisa oyo nyonso elelisaka ngai, zala papa nazala mwana, ngolu na yo ebongo nitaamini, bado nitaamini, ukinijibu Yesu bado nitaamini, hata usinijibu, hata usinijibu Yesu bado nitaamini. Naelewa, naelewa, maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni, waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemchemi ya uzima. Naelewa maji na moto itapita kwenye uvuli.
Yesu asifiwe sana. Sema jina la Bwana libarikiwe. Tuko hapa asubuhi ya leo kwa kumrudishia Mungu utukufu. Hatujue tuseme nini kwa matendo makubwa ya Mungu wetu. Mama Tuma alikuwa mjamzito, lakini Mungu wa wazazi wetu alifanya kazi. Vitu havikuwa facile, vitu vilikuwa vizito sana. Kuko siku niliita mama nikamwambia, mimi naona mimi nachoka, ubebe Datuma ku hospitali wamtoshe ule mtoto juu hatutawezi. Lakini mama akaniambia neno moja, akaniambia Mungu mwenyewe tulifanya naye agano hayasema kama tutakuwa tunatosha watoto. Akaniambia hivi, mimi nashuka kumagoti kuanzia miezi 3 mpaka 4 mwa Mungu atawapatia mtoto. Kwa kweli tumeona uaminifu wa mama na Mungu wake pamoja, tuko na mtoto tayari. Tunasema jina la Bwana libarikiwe, kwa maana Mungu iko mwema sana. Mungu iko mwema kabisa, ukimtumikia hautaaibika. Tunasema asante kwa wazazi yetu kwa kazi ambayo walifanya. Tunasema asante kwa intercession yote. Tunasema asante kwa Mama Esther, alivala magunia na akasema tunashuka chini. Tunasema asante kwa mama yetu Mama Cecile, balilala chini kusharite, habakunyamaza kimya. Mama Sara haiko iko mgonjwa, balijitahidi kabisa, walitandika mirago chini. Mama Cecile alikuwa mkazi kwa naita saa yote saa yote, akaniambia ndakia kusarite usiku. Lakini tuliona matendo makubwa ya wazazi yetu. Mungu abariki, apewe sifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko na moyo wa shukrani sana tena sana. Nakosa niseme nini? Matendo ya Mungu inapita ufahamu yangu.
Yes.
Nilipita mu vipindi vizito sana tena sana. Niligonjwa, Tangia mwanzo mpaka nilienda jifungua na niko tu mateso. Ninashukuru wazazi yangu sana, papa na mama, merci. Sina vya kupatia mamangu, papa sina vya kupatia, ndabakia tu chini ya migulu yenu. Kazi mlifanya juu yangu vraiment, Mungu atabalipa mama, Mungu atabalipa, Mungu atabalipa. Na kila mwenye atainuka juu yenu, Mungu ajiokipe naye. Nashukuru mama Esther, shanga watoto wa kuacha kunichukulia kila itwao leo. Mungu akubariki shanga. Nashukuru mama Cecile, mamangu, merci sana. Nakumbuka siku niliolewa, neno ya kwanza mama aliniambia, sitaisahau. Akaniambia, mtoto wangu, hivi unakuya ukenikosa, mama Cecile iko pale. Unatafuta niambia, unaviambia mama Cecile. Mama Cecile naye ni mamangu. Mama merci. Merci, unanikamata saa mtoto. Na kile mama alikwambiaka vraiment naitimizaka. Merci sana mamangu. Nashukuru mama Sara kwenyeko, Mungu amuone amuponye. Kazi yenye alifanya kwa hospitali vraiment Mungu atamubariki sana. Ninashukuru intercession yote. Mungu awabariki, hamkuchoka kuniombea usiku na mchana, mlikuwa mnaniombea. Ninashukuru watoto yangu wote beniko nabo mkanisa na bebako mbali. Mungu awabariki, aendelee kuwapasulia njia kwenye hakuna njia, Mungu awapasulie njia. Maadui zenu Mungu awaone, awatilie giza utelezi na mawe wasiwaone. Ninashukuru mama Dina, nitafikisha message kwa wengine pamoja na mama Merveille. Watoto wangu merci sana, mimi nawashukuru. Mungu awabariki. Merci beaucoup. Hapa niko na zawadi kidogo yenitayarishia mama. Mama, sina vya kupatia mamangu. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki tena akubariki sana. Kazi ulifanya juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tulitayarisha cadeau spécial juu ya mama yetu. Alilala chini, alilala kumagoti.
Yes.
Mama, cadeau spécial hii.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Na tukusahau
Amen.
papa naye tulimletea zawadi, atachoma mbuzi. Mungu ambariki.
Amen. Asante sana. Nashukuru sana. Asante. Merci beaucoup.
Vile vile tunakaribisha president intercession, naye kuko chupa ya Fanta. Karibu president kwa kukamata.
Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Vile vile tuko na zawadi ya mama yetu, Mama Cecile. Karibu mama.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Vile vile tuko na zawadi ya Da Esther. Mungu amubariki.
Amen. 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 Yes.
Vile vile tuko na zawadi ya Da Sara. Hakufika, tunaita Mamda akaribia akamatie Da Sara zawadi yake.
Hallelujah. Amen.
Jina yake mzuri Jamari.
Haleluya. Yes. Mwingine lugha wanasemaka masoro. Masoro. Ah, okay. Haleluya. Tunasema asante kwa Mungu na kwa couple Jamari. Mungu awaongezee kwanza maradufu, sababu mtu anaonesha hapa kwa madhabahu, siwezi kunyamaza kimya, ni kusema Mungu awazidishie, mifuko yenu ijae pesa. Nasema asante kwa Mungu kwa kufungua mama, na leo tunakumbatia kiumbe kipya kinakuja kuongeza kanisa. Mzuri Jamari, tunakuweka mikononi mwa Mungu, sababu Mungu ndiye aliruhusu uzaliwe na alijua utafalia kanisa nini, utafalia wazazi waliokuzaa nini. Ile yote ni mipango ya Mungu, na mipango ya Mungu hakuna anaweza kuigeuza. Hata na shetani hana nguvu ya kugeuza mpango Mungu alikamata juu yetu ya wanadamu. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akulinde asubuhi, mchana, jioni, usiku. Wabaya wasikuone wakati wote, ni damu ya Yesu Kristo ndiyo ikufunike. Mungu akupe akili, akupe hekima, uwe baraka kwa jamaa la kiroho na la kimwili na kwa ndugu zako wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yesu ni
Mie niko na raha sana sana kuzidia kose kila kyote. Manake nilibarikiwa sana, nikapata neema ya kabambi sana, nikapata wazazi. Na wazazi yangu ni wadogo, mimi ni wazazi vraiment. Mimi niko ona wanashinda tena wakunizala. Njoo hapa wawili hapa, mama Tina na papa Jimmy. Ninakwambia Mungu anawatosha Bunia juu yangu mie. Mie ndio niliacha anamtosha Bunia. Tulikuwa wakuamini humu depuis zamani. Baloko wetu waliolewa mikono yake, atolewa wake mwetu. Mwetu vraiment tuli bazazi yetu waliolewa, mkolewa mama yetu alipatikanaka kwa wazazi yake kwa shida. Alikuwa maana alikuwa fio wa pili wa mama yake. Mama yake alimtafuta juu ampate. Sasa mkumpata mamangu akagonjwa sana. Sasa wakumulogola ilifo ni ule mwalimu loga. Sasa ule mwalimu loga alikuwa papa deja tena wa familia yake. Kisha akakia mulogola akamsema gizi anapona maisha yake yote ni bibi yake. Akakuwa homme tenu wake. Kisha na baba yetu naye vile vile mwalimu leta koma shangazi yake na akasema naye ni bibi yake deja. Sasa si watoto tukakuwa wa victime. Mkukuwa wa victime bakasema tolewa maana kuzala mama yote ifo mtoto akufe. Sasa wa kwanza akaanza kufa, mama akakuwa ekenge. Wa pili yeye akabakia na sie. Sasa wakasema sasa sisi kizi tunazalika wafie mtupu, tuko wafie sita garson moja. Manake sie wafie hatutolewaka, hatutafanyikiwaka kitu, tuko rien, tuko hatuko kitu. Kisha Mungu akatutumia wazazi vraiment, sio kutoa tu mbinguni kweli, akawaleta kwetu. Kisha komsa akakamata watoto waloko wangu wawili, wale waloko wangu wawili walienda soma Bunia mikono wake, akabalea kumake kuzidia mama hata wa kuzala mtu. Kisha wanaolewa na wakafa mariage mkono wake. Wote wawili na biko na manyumba mzuri sana. Mungu wa MC Saule ndio anafanya ile mambo yote. Sasa ilikuwa hapa dimanche. Dimanche Pale kaniambia ambia mama, nikasema sawa, nikaita mama. Mama kaniambia kamata mai, mimi naomba. Mama aliomba, nilikunywa ile mai na nikainao mshale kwa ilipitia siyuwe na mpaka hapa siyoko mshale ilipitia ikaleta kidonda hapa hivi kidonda, nikasema basi na mimi natakufa sasa. Mamangu alikufa na kidonda, nikasema ni fair sasa. Bahati yangu mama kaniambia usiogope, ilipaswa kuwa kanseri haitaendelea, itaisha. Mama kusema tu ile neno, kidonda ya kuluma ikapitia mpaka hivi. Nashukuru kwa wazazi yangu sana kuwaleta maisha yetu. Amen.
Yesu najivunia walionisemea mabaya, jua Yesu anaponya. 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 Ole baba, ninavimba, ninavimba, niyo na Yesu ninavimba. Niyo mama Rachel ninavimba. Haleluya! Haleluya! Niko na Mungu wa Mama Rachel na Papa Eric Sherti Nifeli. Haleluya! Haleluya! Najua Mungu wa madhabahu mahali hapa haiko Mungu wa mchezo. Mwenyewe niambiaka tu niingie mumulango hapa. Ni yeye Mungu wa madhabahu mahali hapa, Mungu wa Papa Eric Mshengezi. Nasema tu kifupi kwa sababu naonaka makubwa ya Mungu sasa mimi naiona kwangu kupitia kwenye tosha njia ya wokovu, nasika machozi yanatoka mu macho juu ya furaha. Nasema tu mama yangu na baba yangu, Mungu wenu ambaye ameniponya aendelee kuwabariki, ongeze tena miaka kuishi. Wale wadui wanatayarisha sumu juu yenu, wale wadui wakufe mbele yenu, wakufe mbele yenu. Watu sisi watoto tukomae vizuri na wajukuu wetu wakomae vizuri chini ya miguu ya wazazi wetu, kwa sababu Mungu mzima iko ndani mwao. Kweli nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelala hapa kwa maombi usiku na mwenzangu mtumishi evangeliste. Asubuhi yake ilikuwa mimi mwalimu wa asubuhi, kwa hiyo nikifundisha kutoka mahali hapa kufika kunyumba usiku nikatabanika. Kweli kusha kutabanika, nikasema Mungu wa Papa Eric Mshengezi na Mama Rachel, wewe peke unione kwa hiyo wakati. Jua nini maisha ambayo tunaishi ndani kwanza kwa hiyo wakati ni maisha ingine ingine. Ukipenda tu ugonjwe unasema dawa itatoka wapi kwa hiyo wakati. Lakini nilipoona kanisa haikuniacha, baketumana baba yangu Papa Biamoto, president intercession, bakemtumana kwa alipofika tu pale akikuta kweli mwili haiko mzuri. Akainua mikono yake akaita Mungu wa Mama Rachel na Papa Eric Mshengezi. Na pale pale alipotoka nikamwambia baba, ngoja nikusindikize. Nguvu zikaingia. Haleluya. Haleluya. Nguvu zikaingia, nikamsindikiza mpaka barabara kule, nikamwambia baba, mimi narudi. Akisema basi ulishapata uponyaji. Haleluya. Na kweli ukawia, vandeni nikaingia mahali hapa kumsifu Mungu na kumwabudu, na nguvu ziliingia kabisa kwa maajabu. Mungu wa baba yetu na mama yetu kweli Mungu wa ajabu. Kwa kushukuru ni mengi, tulipata vilio ndani ya jamaa. Mama hizo namuona mkubwa yake alikufisha mama mkwe yake. Na mimi nikakufisha tena mwanamke kule nchi ya Bukavu, nini ya Rutshuru. Basi Wakati nilikuwa siaokoka, ndio mwanamke yule ni mke wangu wa wokovu huyu ambaye alichungia watoto. Hii yote unasema isaidie wengine. Huyu mama angekuwa na roho ya Ukristo kama kwa ukweli akose kama watoto wangu wote wasagonjwa kwa akili. Kama wote wasagonjwa kwa akili. Mama anatoka hapa anakwenda Rutshuru kupokea mtoto alikuwa kule kukilio. Nani mwanamke anaweza weza? Asipokuwa mwanamke mwenyewe amepata nini? Wokovu. Mimi nawakia mgonjwa, mimi nategemea mama anaenda na watoto wanamsindikiza, mjomba wake anamsindikiza, baadaye anafanya nini? Wanakuja na mtoto alikuwa kule na anakuja mkono yake, kumiguu yake. Ndio maana kama unaokoka, uokoke na nia moja na miguu yako yote mbili kuja kwa Yesu. Hapana kubakia mguu mmoja nyuma na mguu mmoja mbele. Humu ndani unaingia ndani ya MCSA, ule mwenyewe kae na mguu mmoja nje, nampa pole. Mimi nampa pole. Ingia na miguu yako yote mbili ndani ya kanisa mahali hapo. Haleluya. Haleluya. Ninasema Mungu wa wazazi, Mungu awabariki. Azidishie sana. Na nyinyi ambaye mnaombea wagonjwa na wenyewe wanafariji, wenyewe wamepata msiba, Mungu endelee kuwabariki na kuwazidishia. Amen.
Waka bata okwa bata binyere mashi basi.
Mwenyewe asikie mashi vinamuona.
Nyono inakaima pano
Mie kama mimi nasimama hapa, mimi nashukuru Mungu vyenye amenifanyizia.
nkuzire Mungu Mungu okubyandigire wenene. Ndi miezi 2 ndogere kumoto.
Niko na miezi 2 nilianguka kumoto.
Niko hapa.
Kwa ubinali tiondi hano.
Mungu apewe abasimu.
Nasema Mungu aksanti, apewe sifa.
Abariki watoto yangu.